Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila kwa mara ya kwanza nchini itafanya huduma za kibingwa bobezi za upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi ambao utahusisha kupunguza mafuta na kurekebisha sehemu ya mwili, mfano kupunguza ama kuongeza ukubwa wa matiti, kupunguza ama kuongeza ukubwa wa makalio, kupunguza tumbo au nyama kwenye mikono na sehemu nyingine za mwili. Mimi ni Bakari Chijumba.
Napenda kuutaarifu umma kwamba kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa Oktoba tutakuwa na zoezi la upasuaji wa kibingwa ambao utafanyika kwa ajili ya kupunguza uzito na kufanya upasuaji rekebishi, yani cosmetic surgeries na bariatric surgeries. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya hizo operation ya upasuaji wa kupunguza uzito, na utafanyika tarehe 27 hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, tukishirikiana na daktari bingwa wa masuala ya bariatric surgeries ambaye anaitwa Mohit Bandari. Tukisema upasuaji wa kupunguza uzito tunamaanisha kwamba kuna upasuaji ambao tunafanya kwenye tumbo ambao tunapunguza nafasi ya kuhifadhi chakula. Kuna aina tatu, tunaweza tukapunguza tumbo lenyewe tukakata kabisa sehemu ya tumbo tukaondoa, au tukafanya bypass. Bypass maana yake unavuka sehemu ya kuhifadhia chakula, chakula kinatoka kwenye koo kinaenda kwenye utumbo mdogo moja kwa moja. Lakini na njia nyingine ya kisasa zaidi, bila kupasua sehemu yote ya mwili, kutumia ile endoskopia, unaingia mdomoni, unaenda ndani ya tumbo, tunashona, tunalifunga ile tumbo na kuwa na nafasi kidogo kabisa. Vyote hivyo vitafanyika. Lakini hiyo tunaosema cosmetic surgery au upasuaji rekebishi ni sasa kama mtu labda tumbo limezidi mafuta, tunapunguza mafuta kwenye tumbo, inaitwa liposuction. Kama sehemu ya mwili mtu anataka arekebishe, kwa mama labda matiti anataka kurekebisha ya madogo ya makubwa, vyote vitafanyika. Lakini kama mikono nayo imejaa, kuna watu wanapataga nyama sehemu ya mikono ya chini yote inarekebishwa, hiyo inakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo upasuaji wote huo utafanyika kuanzia tarehe 27 hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Huduma hii ya upasuaji rekebishi au huduma hii ya kupunguza uzito, kwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, gharama yake itakuwa ni nafuu sana ukifananisha na watu waliokuwa wakienda kuitafuta huduma hii nje ya nchi. Kwa hiyo tumerahisisha, watu wanapata huduma kwa unafuu zaidi na ukaribu, na hakuna utofauti ya huduma kati atakapoenda kufanya nje na hapa, kwa maana kwamba matokeo yake yote yatakuwa ni sawa sawa. Kinachotofautisha tu ni gharama na ukaribu wa kuwa nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana.